Ni matumaini yangu buheri wa afya, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika kipindi cha Shuhuda za Imani. Karibu sana, tufuatane mwanzo hadi mwisho, tuende tubarikiwe na simulizi mbalimbali za watu ambao wanakuja kusimulia hapa kwa siku ya leo. Ninayekukaribisha ninaitwa Sharifa Mgalulo na mgeni wangu anaitwa Ahmed Mohamed. Tutakwenda naye mwanzo hadi mwisho. Tafadhali usiondoke kando ya runinga yako ili tuendelee kujifunza mengi. Kwa nini leo yuko hapa? Basi endelea kusalia hapo hapo tupate kujifunza. Lakini awali ya yote tupate ombi. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Na kuomba ubariki wote ambao wanafuatilia, bariki Ahmed kwa siku ya leo na wote wanaofanikisha, katika jina la Yesu Kristo ambaye nakushukuru. Amina.
Amen.
Naam. Mara baada ya kupata ombi hilo fupi, na sasa moja kwa moja tuanze kipindi chetu kwa siku ya leo kumkaribisha mgeni wangu hapa studio ili aweze kuja kutubariki. Kwa nini hasa amekuja kutubariki? Karibu sana.
Nashukuru sana dada Sharifa.
Karibu tena kipindi cha Shuhuda za Imani.
Asante sana dada.
Na kwa kwanza tu moja kwa moja tukianza, Ahmed Mohamed, wewe safari yako hii ya imani ilianza waje?
Nashukuru sana, napenda kushukuru sana dada. Safari yangu ya imani kiukweli ilianza tangu nipo primary school.
No.
Nikimaanisha ya kwamba nilibahatika kusoma katika shule ya Kiadventista pale Morogoro, inaitwa Agape. Lakini pia nilifanikiwa kusoma katika shule nyingine ya Kiadventista ambayo ilikuwa ni Kongowe Adventist Primary School. Na naweza kusema dada, katika miaka hiyo yote kuwa kwenye imani ya Kiadventista ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu. Masomo yalikuwa yakiendelea, lakini binafsi niliamini katika imani yangu. Na kiukweli nilikuwa na marafiki, baadhi walikuwa wakiendelea kunielekeza namna gani imani hii ya Waadventista jinsi ilivyo, lakini bado moyo wangu kiukweli haukuridhia. Na niseme tu baadaye nilimaliza elimu ya darasa la 7, lakini baada ya kutoka hapo nikaenda sekondari sasa.
Naam.
Shule ya Espa sekondari kule. Nilifanikiwa kufika kule na kiukweli zile taratibu zikawa zinaendelea na kuona imani namna ilivyo. Kwa kipindi hiko kidogo nilianza kujitambua na kufahamu kitu gani ni sahihi na kipi sio sahihi. Kwa upande wangu mimi, baada ya kuendelea kupata yale mafunzo, nikaamini na kutamani kubatizwa kuwa Mwadventista Msabato.
Na kitu gani ambacho wewe kilikufanya mpaka uamue kubatizwa?
Kiukweli naweza kusema kwamba mwaka 2016 huo ni mwaka ambao mimi ulikuwa tayari nimeshachunguza tosha kwa vitu ambavyo vilikuwepo katika imani yangu ya awali na imani ambayo nilifanikiwa kuwepo katika wakati huo. Na kiukweli nikaona ya kwamba basi imani hii inastahili mimi kuifuata. Niliridhika na mafundisho, niliridhika na uelewa, lakini zaidi neno la Mungu ambalo lilikuwa likiniongoza, nikimaanisha Biblia.
Amina.
Ndiyo.
Na maisha mara baada ya kubatizwa ilikuwaje, na ukizingatia wewe haukuzaliwa katika imani hii, vipi kuhusu familia yako?
Nashukuru dada. Kiukweli kwa kipindi chote cha masomo nilikuwa nikiendelea na ibada kama kawaida. Lakini kwa upande wa wazazi au familia kwa ujumla, walihisi tu ni kwamba ni maendeleo tu, kwa sababu tumempeleka katika ile shule, kwa hiyo yeye anaenda tu, ataenda, mwisho wa siku atakuja katika imani yake. Kwa hiyo walichukulia tu ni kama mazoea kwa upande wao. Mpaka nafanikiwa kufika mnamo mwaka 2019 nikawa kiongozi mkubwa pale shuleni kama head prefect, na mwaka 2020 pia nikahudumu kama head prefect katika ile shule. Na baada ya kumaliza pale, kiukweli mambo makubwa sana yalikuwa yakinigusa ndani ya moyo, na binafsi niliona kwamba kufanya kazi ya Mungu ni jambo la msingi. Hivyo basi siku inaisha na tunamaliza masomo pale, hapo sasa ndio naweza nikasema kisa rasmi kinaanza cha mabadiliko ya maisha yangu.
Naam. Iko kisa rasmi kinaanza bado baada ya kurudi nyumbani.
Ya,
Na mara baada ya kurudi nyumbani hali ilikuwaje kwa wazazi baada ya kuona sasa wewe upo katika imani nyingine?
asante. Sasa ile tabia ya kwenda kanisani kufanya ibada ilikuwa ni changamoto kwa wenzangu ambao hawakuwa imani yangu. Ikianzia kwa baba lakini hata kwa ndugu. Ikawa ni kama kero kwao. Wakati sasa siku moja naendelea kwenda kanisani kama kawaida, baba aliniita. Akaniambia nimepata taarifa kuwa unaendelea kwenda kanisani na ni jambo ambalo nililikataa, na umebatizwa pasipo mimi kufahamu, umefanya makosa makubwa na vitu kama hivyo, akaviongea vingi sana. Lakini mwisho wa siku akaniambia nasafiri, na nikirudi naomba uwe umenipa jibu kamili, ila bado utang'ang'ania imani yako hiyo na kunikataa mimi baba yako, ama utaamua kurudi katika imani yako ya awali. Ni jambo ambalo lilinitia shaka, lakini nilipiga magoti na kumwomba Mungu. Baba kweli alisafiri, na siku baada ya kutoka katika safari yake ilipofika, ilikuwa ni majira ya saa 4:30, alifanikiwa kurudi baba. Na alivyorudi nyumbani, kawa sasa akanitafuta na kuniita usiku wa saa 4.
Usiku
Na kiukweli dada, nilikuwa hii siku zote alikuwa anaondoka na muomba Mungu anisaidie nijue nini ambacho kitakuwa ni sahihi kukitaja mbele ya baba yangu mpaka atanielewa. Na pia nilimuomba Mungu anipe nguvu tu na ujasiri. Lakini dada alivyoniita, nikafanikiwa kukaa na baba pale, na akaanza mada kama ilivyo kawaida au kama alivyoahidi itavyokuwa. Basi aliniuliza umefikia wapi katika uamuzi. Ni wakati ambao ulikuwa mgumu sana kwangu, lakini alikuwa pale na mama mdogo pamoja na ndugu zangu wengine baadhi. Kabidi nijibu tu kiukweli, mimi nimeamini na imani yangu niliyoiamini ni imani ambayo sina shaka nayo, na kwa kurudi nyuma ni jambo ambalo ni gumu aidha mpaka sana kukaa na kufikiria, hususan nikizingatia nilivisoma vya huku nikavisoma vya huku, nilipima kipimo cha huku na cha huku, kwa imani yangu ilipoangukia ni huku. Lakini kuwa katika imani hii ya huku sidhani kama mzazi wangu mimi nakuwa affect, kwani tangu hata tulivyokuwa tukiishi awali hakuna siku yoyote ambayo nimekukosea kudhihirisha kwamba imani yangu inakusumbua. Hivyo naomba uhuru unisaidie kwa hili tu, uniruhusu tu niabudu au nisali pale ambapo pananistahili. Kiukweli majibu yalikuwa ni tofauti na nilivyotegemea. Na kwa siku ile nilimsikia baba akikasirika kwa kiwango kikubwa na kumuona mabadiliko yake alivyo.
Baba alifanya nini baada ya kumjibu hivyo na wale ndugu wengine?
Baba baada ya kumjibu hivyo, kwanza alinyanyuka akihitaji kunipiga, akifoka kwa sauti, lakini nikawa nikimkwepa. Akasema hakutegemea lile, lakini zaidi alimtupia lawama mzazi mwenzake ambaye ni mama, ambaye kwa wakati huo alikuwa hospitali Muhimbili. Na kwa ukweli aliendelea kunisema sana kutegemea hivyo, na alikuwa na mategemeo na mimi kama mtoto wake wa kiume, lakini kwa hili nililomfanyia nimemwaibisha sana na jamii itamchukuliaje. Hivyo basi akasema sikuhitaji kukuona tena katika nyumba yangu. Kiukweli kikao kilikuwa kirefu, lakini ambacho kilijaa kusemwa kwangu na namna gani nitafukuzwa, na vile vile nikaambiwa sitohudumiwa kwa chochote, nisimfahamu. Kwa hiyo kwa kipindi hiko alizidi kupanda hasira mpaka akasema sitaki kukuona, haraka haraka uondoke. Na nikipiga mahesabu wakati huo ilikuwa ni saa 6 sasa kasoro.
Saa 6 usiku hiyo.
Saa 6 usiku yani kasoro.
Na ni wakati mgumu ambao niliona sana kwa muda huo. Dada, muda ule ananiambia nitoke pale nyumbani, nilifikiria nitaenda wapi. Lakini mama analia sana.
Naye alikuwepo hiyo siku.
Mama alipigiwa simu akiwa hospitali Muhimbili. Pale alikuwa mama mdogo. Mama wakati anapigiwa, shutuma zote na lawama zilikuwa zikitupwa kwake, kwa nini tulisoma na alitusomesha kwenye shule hizo ambazo zinaonekana zimebadilisha imani yangu. Na hivyo basi dada, ule muda wakati nafukuzwa, niliamua kweli kutoka na kuepusha kuzidi kumsumbua baba. Nikaondoka, lakini vile vile amri ikatolewa kwa ndugu wote, na kuanzia pale hakuna yeyote anatakiwa kushirikiana na mimi kwa kitu chochote. Nyumbani tupo watoto 12 na kwa mama yangu tupo watoto wawili. Hivyo basi nilijikuta na upweke.
Usiku huo majira ya saa 6 baada ya kutoka nyumbani ulikuwa umeelekea wapi, na ikiwa ndugu wote walishaambiwa hakuna hata mmoja ambaye anapaswa kukupokea wewe?
Ni kweli dada, wanasema kwamba kazi ya Mungu ukikataa hata wanyama watafanya wengine au viumbe vingine vitafanya.
Amina.
Kweli ilikuwa ni wakati mgumu, lakini namshukuru Mungu kwa miujiza ya ajabu. Ni muda ambao nilimpigia mzee wa kanisa mahali ya pale. Na yule mzee bila kusita akanielekeza, tukakutana, na siku hiyo akanichukua usiku huo saa 6 sasa.
Usiku huo.
Akaniondoa shaka, akanitaarifu niwe na amani, na kiukweli nikaondoka naye mzee yule kwa usiku huo. Baada ya kupumzika, siku ya pili akafanya mawasiliano na mchungaji ambaye pia namshukuru sana kiukweli, sababu mpaka kufika leo hapa nilipo naye juhudi zake zilionekana, Mchungaji Elisha Juma. Nashukuru sana dada, usiku ule nilifanikiwa kukaa na kuelezea kisa namna kilivyotokea. Mzee aliniondoa hofu, lakini akaendelea kukaa na mchungaji wakiwasiliana kuona kitu gani ambacho kitafanyika. Siku iliyofuata dada, ni siku ambayo nilifanikiwa kukutana na mchungaji pamoja na mzee wa kanisa yule ambaye nilikuwa namchukulia kama kaka yangu na mlezi wangu. Tukaenda katika serikali ya mitaa. Katika serikali ya mitaa kule tulipofika, walikuwa wakijaribu kuelekeza hali halisi ambayo iliyotokea, na mzee wa kanisa akakiri na kukubali kunipokea mimi kwa mikono miwili kama kijana wake.
Lengo la kwenda serikali za mitaa ilikuwa na kama nini? Kwenda kumshtaki mzee ama kufanyaje?
Lengo la kwenda serikali ya mitaa ilikuwa sio kushtaki. Ilikuwa sio kumshtaki mzee, lakini lengo ilikuwa ni kwenda kujiandikisha kwamba yupo kwenye mikono yangu kama mlezi.
Kwamba sasa wewe ndio mlezi.
Chochote kitachotokea yeye anabeba dhamana. Ni kitu kizito sana. Na ni kweli kudhihirisha ni kitu kizito. Tulikutana na kipingamizi pale. Anaweza kusema kwamba shetani alijaribu kutia mkono wake pale, lakini namshuhudia Mungu kwa alifanya jambo kubwa, kwa sababu tulipofika pale serikali za mitaa akawa anakitishia kwamba anaweza akapoteza maisha.
Yeye.
Mimi naweza nikapoteza maisha, lakini vile vile naweza nikapata tatizo lolote. Je, utakuwa radhi wewe kama mzee wake wa kanisa kumsaidia kwa hilo pasipo amri ya wazazi wake? Kwa hiyo ni maswali ambayo ukiulizwa kwa kawaida yamekaa kimtego na unaweza kurudi nyuma kwenye kutoa msaada. Lakini mzee wa kanisa pasi na kujali alinipokea katika hali ile.
Amina.
Namshukuru sana na namshuhudia Mungu kwa hili. Na baada ya kutoka hapo kaendelea kwenda kuishi naye mzee yule. Lakini siku chache baadaye, wakati mzee wa kanisa ametoka ameenda kazini kidogo, na mama pale nyumbani alikuwa kwenye shughuli baadhi baadhi, sasa nikajikuta nimebaki peke yangu. Katika kubaki peke yangu alikuja ndugu haraka sana baada ya kupata taarifa nipo eneo hilo. Wakanichukua kwa nguvu na kunirudisha nyumbani.
Wakati huo mzee wa kanisa hayupo.
Hayupo. Wakanipeleka nyumbani. Baada ya kunipeleka nyumbani, wakasema kuna baadhi ya maongezi ya kufanya. Na kweli nikakuta ndugu wengi, na baada ya kuwakuta ndugu pale wengi, wakahitaji kudhihirisha mrejesho wa kile kikao au taarifa waliopewa. Hivyo basi ilinipaswa kuhojiwa tena na kuongea kwa marefu. Nikawasilisha namna ambayo nimepokea imani, lakini nikawasilisha mrejesho wa kikao cha mimi na baba pamoja na mama mdogo. Baada ya hapo nikaulizwa sasa, je, mpaka sasa hivi umejutia kosa lako au la? Na je, upo tayari kurudi katika imani yako ama bado umeshikilia hiyo imani ambayo sisi hatuhitaji? Na je, kama upo kwenye imani ambayo unahitaji wewe, maana yake umetukataa sisi kama ndugu zako. Maana kwamba mzazi wako ikatokea amefariki, hutotakiwa kumzika. Kwa imani ya wenzetu inasema hivyo. Lakini kama inatokea na shida yoyote, hutohusika na yeye hatahusika katika shida yako. Kweli ilikuwa ni wakati mgumu, ni wakati ambao kama unapimwa kiuhalisia unaweza kurudi nyuma kiimani. Nilikuwa nikisubiria nitoe majibu ya maswali ambayo nimeulizwa. Ni wakati ambao mimi niliamua tu kusimama na kumwomba Mungu aniongoze. Nikatoa jibu dada ya kwamba nipo radhi kuendelea katika imani yangu ambayo nimeiamini hivi sasa. Ni wakati ambao ndugu pamoja na baba walinitamkia laana. Zikatolewa sala mbalimbali, dua mbalimbali
Kama vile kukulaani.
kama vitisho vya kuweza kunilaani. Nikaambiwa maneno mengi ambayo yatakuwa ni changamoto dhidi yangu mbeleni. Lakini zaidi shutuma na lawama nilizisikia zikipelekwa kwa upande wa mama ambaye alikuwa hospitali kwa wakati huo. Kiukweli siwezi kusema zaidi, lakini nilitupiwa maneno mengi sana.
Mengi. Lawama zilikuwa ni nyingi sana.
Lawama zilikuwa ni nyingi sana kiasi kwamba nikaambiwa tu hutofanikiwa.
Na wakati huo hapo kikao kilipokuwa mama alikuwepo akishatoka hospitali au bado alikuwa yuko hospitali?
Wakati huo naongea hivyo, mama bado yupo hospitalini. Na wanapiga simu wanamwambia mrejesho wa mwanao upo hivi na hivi. Mama kwa wakati huo analia tu. Na akiniambia, Ahmed, jaribu kutafuta suluhisho. Sauti ya mama ikiniumiza, lakini makelele ya hapa. Na niseme tu kitu kimoja, ndugu yangu, katika wakati ambao ni mgumu na upitia, nikakumbuka sana vitabu vya Roho ya Unabii ukivisoma vinaelezea dada kuwa kile kipindi Yesu anaambiwa asulubishwe, asulubishwe, kuna sauti ovu za mashetani zilitokea pale zikiwa zikiendelea kusisitiza kwamba Yesu asulubishwe, na sio za wanadamu tu. Wakati ule ndugu zangu kwa kiwango chao walikuwa wakiongea, utalaaniwa, utafeli maisha, utapata tabu, huna baraka katika familia. Ni wakati ambao nilisikia kelele nyingi, na Mungu analiona hili kushinda wale watu waliopo pale. Nilisikia kelele ambazo zilinitisha kiukweli kiasi kwamba naweza kukuambia kwamba urudi, umekosea.
Yaani kelele.
Watu unasikia sauti mbalimbali, umekosea sana, unafanya makosa, maisha yako hayana baraka. Kelele ambazo zilikuwa zikirudia katika masikio, kelele ambazo ziliniumiza, nilijikuta nikilia. Na baada ya kusema hayo, wakasema basi sisi hatuna lolote na yeye, sio mwenzetu. Kwa hiyo ndugu wakajitoa juu yangu.
Na wakati wa kikao yule mzee wa kanisa hakuwepo wala mchungaji mwingine yule hakuwepo.
Ninavyoongea hivyo namaanisha nilikuwa peke yangu pamoja na ndugu zangu.
Uko mwenyewe.
Na kwa hiyo sikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa mwenye imani kama yangu, bali ni mimi peke yangu na Mungu tu ambaye alikuwa akiniongoza. Hiyo ndo hali halisi ambayo ilinikuta kwa wakati ule.
Na mara baada ya iko kikao ulirudi tena kule au uliendelea kusalia pale, ilikuwaje?
Maana baada ya kikao ilipaswa mimi kuondoka. Na kiukweli nikaambiwa baadhi ya vitu vyako hutovichukua kwa sababu hutambui uthamani wetu, wewe utaondoka kama ulivyo.
Kama vitu gani ambavyo walikuzuilia?
Baadhi ya vitu ni kwa mfano vyeti vya masomo na CV mbalimbali, ikiwemo vyeti vya kuzaliwa na vitu kama hivyo kiukweli, ambavyo vingeweza kunipelekea baadaye mbeleni kutafuta utambulisho wangu binafsi, lakini nilivikosa hivyo vitu. Na kwa kipindi hiko nilikuwa nimemaliza masomo na nimepangiwa shule ya Ifunda kwenda kujiendeleza katika elimu ya advance. Lakini kiukweli nilishindwa baadhi ya vitu kuvifuatilia kutokana na kukosa sapoti ya wazazi. Kuna mfumo tu utakuja unakuzuia mpaka upate vyeti vya kuzaliwa na vithibitisho vingine,
Na vyeti hauna.
na vyeti sikuwa navyo. Kaja kwenye masuala ya NIDA, nikienda kushughulikia wanahitaji vyeti vya kuzaliwa, isipokuwa hivyo uende kwenye kiapo. Lakini hata kule napo shetani alijidhihirisha, nikienda kwenye mambo ya kiapo bado ikawa ni changamoto ya maswali mengi kutoka kwa wale ambao walikuwa wanasheria wa pale, kutokana na kufahamiana kwao na baba yangu.
Kama vile alienda kuwaambia kwamba wasikukubalie.
Kwa hiyo nipitie shida ile, na yeye kwa kuwa alijaliwa kuwa mheshimiwa diwani pale, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kiukweli. Nilikuwa nikienda nazidi kuulizwa maswali ambayo naona hayana maana kwa wakati huo, lakini nazuiliwa tu. Kiukweli ilinipatia wakati mgumu. Nikaulizwa option nyingine ipi ambayo ningeweza kufanya. Kanisa lilinitazama hapo na likaniuliza kitu gani ambacho nahisi naweza nikafanya. Kwa akili yangu na kwa uwezo wangu na fikra ambazo Mungu alinijalia, nikaomba niendelee kwa masomo kwa kupitia njia ya college.
Yeah.
Kwa hiyo kama advance nilikosa, nikaomba niendelee kama itawezekana nisomeshwe kwa chuo. Na chuo hiko tulianza kufanya application mbalimbali, na nikaulizwa je, ningependa kwenda kusomea nini. Binafsi nilipenda moyoni kusomea pharmacy.
Yeah.
Na kweli tukaanza kuapply vyuoni, na mchungaji akinisaidia Pastor Elisha, lakini mchungaji wa kanisa husika Pastor Godliving Ngesi akishirikiana na mzee wetu wa kanisa pale. Hivyo basi wakati tunaendelea kufanya hiyo appliance ya vyuo mbalimbali, nashukuru Mungu vyuo vilinipokea, lakini ikaja tena changamoto ya namna ya kupata ada. Na ninavyosema hivi, maana yake wakati huo wote nipo kwa mzee wa kanisa.
Wakanisa na
Kuishi, kula kwangu, kila kitu yeye ndo alikuwa akinihudumia.
kila kitu.
Namshukuru Mungu kwa ajili yake kwa sababu alinichukulia kama mdogo wake. Na sikupata wakati mgumu katika kipindi ninaishi na yeye. Ingawa changamoto kubwa niliipitia ni majirani wanapokuona. Kutokana na CV ya baba pale nyumbani na mitaani, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Wakiniongelea yule kaacha imani ya baba yake, after all kwao hakukosa kitu, ana mawazo ya ovyo. Kwa hiyo kokote unapotembea
Wanakuona kama vile ni mkosefu katika jamii nzima.
katika jamii nzima, wazee ambao nilikuwa tukiheshimiana nao waliniona sina maana. Marafiki wengine tuliachana nao kwa sababu waliona njia ambayo nimeifuata kwa mtazamo wao ni mbaya.
Kwa mtazamo wao ni mbaya. Na vipi kuhusu maombi ya chuo, ulifanikiwa kupata chuo?
Namshukuru sana dada, kadri siku zilivyokuwa zikienda, basi nikafanikiwa kupata vyuo mbalimbali. Lakini katika chuo kimoja kinaitwa Excellent College, hiki chuo nacho nifanya application na nikafanikiwa vizuri, lakini tukapata taarifa kuwa mkurugenzi wa iko chuo anaitwa Msaada Barura, yeye ni Mwadventista Msabato, Na pia kile chuo anakiongoza katika maadili hayo, lakini ikiruhusu watu wa imani tofauti tofauti wote waingie na kujumuika.
Yeah. Waingie.
Kwa hiyo hakukuwa na ubaguzi katika iko chuo, ingawa kilikuwa kikiongozwa katika misingi ya Kiadventista. Baada ya kupata historia yangu yule mkurugenzi, nashukuru kiukweli, na Mungu ni mkubwa, namshuhudia kwa hili. Mkurugenzi alikuwa radhi kutoa ada na kunisomesha mimi.
Amina. Kwa hiyo unasoma pale chuoni kwa udhamini wa mkurugenzi, kama yeye mwenyewe anakulipia ada.
Yaani analipia ada, then mimi nahangaika tu na mambo ya vyakula, matumizi madogo madogo, namna ya kuishi na michango midogo midogo, lakini kile kitu kikubwa kabisa ambacho ni ada, yeye ndo amekibeba.
Naam. Amekibeba. Amina.
Nashukuru Mungu sana kiukweli, kwa sababu ndoto ya maisha yangu tena nilikuwa nimeiona kama imekufa, sasa imefufuka.
Imefufuka. Na mpaka sasa uko hapo, uko mwaka ngapi sasa unasoma?
Nashukuru Mungu bado ni mwaka wa kwanza nipo chuoni pale Excellent.
Na mpaka hivi sasa unaishi kwa mzee.
Na mpaka hivi sasa nikitoka narudi kwa mzee wa kanisa.
Kwa hiyo masuala ya nauli tu vidogo vidogo ndio mzee wa kanisa anahudumia.
Yeye mzee wa kanisa bado ananihudumia kwa hivyo vitu.
Amina. Haya, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nilikuacha tu muda mrefu upate ubarikiwe na simulizi ya Ahmed Mohamed. Mpata kuona changamoto zilizopitia. Basi na wewe je, unapitia changamoto yoyote? Nikwambie usikate tamaa wala usife moyo, na lengo la vipindi hivi ni kukutia moyo wewe hapo unapitia changamoto, pengine saizi familia imekukalia vikao, pengine kazini au sehemu yoyote, hata ndoa. Unaona mimi nikienda kule ndoa yangu inavunjika au kazini nakosa. Hapana, Mungu amekuandalia ambalo ni jema kabisa. Usikate tamaa wala usirudi nyuma. Shuhuda za Imani kwa siku ya leo hazina la ziada. Natumaini yangu kwamba umebarikiwa vya kutosha kabisa na simulizi yake Ahmed Mohamed kutoka kule Morogoro. Asante, uwe na baraka njema za Bwana. Mimi ni Sharifa Mgalulo na mgeni wangu kama nilivyokuambia ni Ahmed Mohamed.
Ndio.
Basi tupate ombi kwa kuhitimisha. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya kipindi. Naomba umbariki Ahmed, umtie nguvu katika changamoto na majaribu anayopitia, na wale wote ambao wamemtia moyo, wazee wa kanisa, wachungaji na hata wale mkurugenzi wa Baba, wabariki ili endelee kuwasaidia na wengine zaidi. Lakini tunaomba maisha yake yakawe nuru hata katika familia yake, enda kabariki na wengine wote waweze kuifahamu jina lako na waweze kutumikia wewe Bwana. Na wote ambao wanafanikisha kipindi hiki kwa siku ya leo, nimshukuru Jenifer Mrema upande wa kamera kuchanganya picha, Ezra ni fundi mitambo yetu kwa siku ya leo na uongozi mzima. Kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru, amina.
Amen.